Hello, hope mko fiti. Kuna mtu aliniambia nilikuwa najiintroduce in my videos na sijui nitaanza kujiintroduce aje. Anyway, this one is for educational purposes only. Leo tuko na hii TCL model number 40S65A. Before we dig deep, nafaa tunaangalia TV yako. Hata ukinunua TV sometimes angalianga hizi vitu. It's very important ujue. Hii ni serial number, hiyo ni your privacy. Then hii ni consumption 100 volts to 240 maximum. Haka line kana maanishanga this one is AC not DC. Na the consumption tumeona ni 100 volts to 250 75 watts. 75 watts ni poa. Ukicompare na TV za kitambo 75 watts ni mgongo. Mgongo actually inakuanga kitu kama 80 something watts. So i consume sana moto. TCL ndio hiyo TCL yetu. Acha tufike ndani niwaambie shida ilikuwa gani ama shida ni gani. So motherboard failure. Aka model kanakufa motherboard sana, especially hii IC. Hii imekufa IC, main IC yake. Na nimejaribu kupima, nimepima pima nikaona yeah, ni noma. Imekufa hii IC na mimi kuna vile nitapata hii IC niweke. So what to do, mimi naiweka motherboard ingine ya China. Na before tuanze kuweka motherboard hizi zingine hizi, which is customer anataka kuona TV, yeye hataki kujua. Aliendea brand ya TCL na ndio imemfail. So anataka ku just bora TV yake ione ikuwe smart, ikuwe Android na imserve. Kioo tunaangalianga first before uweke motherboard, kioo yako ni gani? Hii ni kioo inaitwa Innolux. One of the best screen actually. Innolux wanatengeneza vioo poa sana. Cable yao ndio hii LVDS cable. Imetoka kwa motherboard huku ikakuja mpaka hapa. So hizi TV za China zinatumia hii cable hii. Na unaangalia, nawaambianga time after time, unaona hizi waya za red hizi. Hizi waya za red za kumaanisha voltage inaingilia wapi? Inaingilia pande hii. Na ukiangalia kitu imeandikwa K hapa, hii ni fuse. So hii waya yangu itaingia aje? Hii waya yangu itaingia hivyo. I will plug my cable here. Cameraman leo ameenda mapema, so niko peke yangu. Hiyo ndo cable imeingia, na ukiangalia positive side ndio imeingia wapi? Kwa fuse. Positive side imeingia wapi? Kwa fuse hapo hivyo. And the other remaining one are data. Haya, tutoe motherboard yetu. Ni unscrew motherboard. Nionyesha other things that unafaa ujue about ni hapa LED drive. LED drive zetu ndo hizi. Na ukiangalia TCL tuna separating hapa ndani kuna two LEDs. One LED ndio iko screwed hapa, hii screw ya backlight hii, na kuna ingine ndio iko screwed hapa. So there are two LEDs. Now kwa inverter yao wanakuanga wameseparate LEDs zikuwe independent, left na right, so ama up na down LED. So hiyo ndo nachomoa kitu ya kwanza, nitoe mascrew zangu. Ukishatoa screw zako za nini motherboard uweke kando. Hii imekufa beyond repair, nimeitafuta nimeikosa hii motherboard. Hata ukiipata si kitu ya kuamini utawekea customer, na anaweza kupigia simu within a day or a week akwambie TV tena imekataa kuwaka, nimeiweka huko. So motherboard napanga kuweka ni hii. Hii ndio motherboard. Nilikuwa nataka kuweka hii motherboard but hii ndio natumia tu kuonesha, ijanibamba juu unaangalia. Ukienda kuweka TV motherboard, unaangalia hii motherboard output zote ziko on one side, output zote ziko on one side, output and input ziko on one side. But ukiangalia hii output na input ziko on two sides, this side and this side, na itakuwa ngumu sana because wamekuja wakafanya HDMI zote zikuwe side moja na USB, which is very important. Sasa hii kitu ya maana tena bado ni hii. Hii ni aerial na hii ni LAN cable ya nini. So hii motherboard itakuwa so tricky kuiweka hapa juu hata body work yake hakuna mahali pengine unaweza toboa juu hapa ndo kwenye output zinafaa ikuwe. So hii nitatumia kutest na nifanye nayo tutorial watu waone nini tunafaa tufanye. First of all, before uweke hii cable, hii cable nawaambianga ni LVDS cable. Sawa? Hii ndio kuna power and low signal and data za kwenda kwa kioo. So unakuja unaangalia the white mark here. The white mark inakuanga on the hii kioo pande ya moto red. Ukiangalia kwa motherboard, they don't even confuse, they have to mark it. Ndio hiyo hapo chini. So you plug in your data cable. Una plug in your data cable just like that. Haya, unakuja kwa hii. Hizi ndio LEDs, cable za LED. Na sasa hapa juu wamefanya kuseparate hapa, tunaona hizi macable ziko mbili, kumaanisha hii ni up LED na down LED. Inabidi ukifunga hii pekee itawaka taa moja, na ukifunga hii na hii itakuwa na parallel line, which is utakuwa na overload hizi IC na might not work well. So what you do, unakata hii being negative, unashikanisha na hii positive, then utabaki na negative, negative na positive, making them on a series line, which is better for this motherboard. This motherboard zimetengenezwa ku drive power, ku drive LED on a series line. Wacha nishikanishe niwaoneshe. So nimefunga on a series line, nime notice one thing. Hii nimewambia these LEDs ziko mbili. Ukifunga this way, positive na negative they combine, ndio baki na positive na negative but series line. But nime notice kitu moja, ndio hiyo TV yetu tumewasha. Ukiangalia hakuna hizo lights zinafaa zitoke kwa hizi holes, utaona light zikiwaka, hakuna light. Let us test these backlights one by one one. So ndio hii nimefunga na hii ni macha hii moja, nimefunga tu taa moja kwanza tuone kunaendaje. Ni macha moja kando. Acha tuwashe tuone kama motherboard yetu ita respond ikiwa na hiyo. Standby yangu ndio hiyo hapo, power button yangu ndio hiyo hapo. Then ukiangalia, so umeona kuna ka light kametokea hapo, and I know if I flip my TV back, unaona ndio hii imewaka, meaning that hii TV, hii motherboard haina enough juice to switch all these backlights zikiwa ziko on a series line vile nilikuwa nimewambia. So what we do ni naweka parallel, then you measure the voltage and the temperature that inatoka kwa hii nini, kwa hii IC MOSFET na hiyo ka switching IC. If everything works properly, go for it. Anyway, we must confirm kwanza ndio usifanye kazi duni. Yep, ndio hizo nimezicombine zote mbili, positive na positive, negative na negative, straight to the LED drive. Wacha tuweke hiyo kitu on tuone kama hii motherboard inaweza power hizo backlights zikiwa zote mbili, but on a parallel line, parallel line, not series, parallel line. Ndio ni maasha. Yes, our lights are on. Let's see, let's see, let's see. TV ndio hiyo iko on from TCL to Glaze. Yeah, acha tuifunguke tuone. Wisdom Cloud and Smart TV ndio hiyo iko on, kumaanisha it can work on a parallel. Imeshindwa kuwaka na nini, and the IC is not heating, it's not overheating. Ukiangalia hizi capacitor zao ni 160 by 39 microfarad. Zimewekwa ngapi? Zimewekwa 1 2 3. Such a combination mingi sana, na hizo unaikuwa na 160 moja mbili tatu, but either way hivyo ndivyo tunavyofanya hiyo kazi. Kio yangu nimeconfirm iko fiti, motherboard yangu nimeconfirm iko fiti. Na tukiongea about parallel na series, sijui kama niko na backlights zenye zaonesha what parallel and series means, but ni the same tu na batteries, the same same na batteries. Tukichukua hivi hapa hivi kuna K na A, sawa, anode and cathode, sawa, positive na negative. So unaangalia hapa K and A, anode and cathode, positive and negative. So kama ni on a series line, unakuja unachukua cathode unashikanisha na anode, ndio ubaki na cathode na anode. Ama in a layman's language, positive unashikanisha na negative ndio ubaki na positive na negative. Na kama umeweka on a parallel line, positive unashikanisha na positive na negative unashikanisha na negative, so utakuwa tuna positive na negative. Sijui kama understand hapo. Kama huja understand, kuja kwa classes ndani ya workshop. Anyway, TV yetu ndio imewaka, na ukiangalia kuna vile iko on, but hii picha si smooth, na hii ndio shida moja inasumbuanga watu sana. Lacha tuwaonyeshe, niwaonyeshe vile hiyo smoothness inafanywanga. Ndio hiyo TV, but ukiangalia hizo maandishi haziko smooth, sawa? Ya zinakaa hivi hivi. What you do, kwanza, first of all you launch in, ndio ikisha launch in nini kwa hiyo page, you enter factory setting all the time 1147, yeah, 1147 or 2580. Input imekataa, natumia menu Menu 1147, 1147 ndio hiyo. Here is our factory setting. So tunaenda kwa panel setting because picture all the time inakuwa kwa panel setting. Tukiingia panel setting tunakuja mahali pameandikwa LVDS. So na iko kwa swapped, unaweza change default, imekataa. Haya, tutoka hapo, kama imekataa kuchange na hapo tunaingia okay, iko sawa. Na ikiwa kwa swapped inakuwa kwa default. Then you power your TV off. Okay, you wait for it to save, then you power it on. But most of the time nafaa unaitoa kwa moto. So na imerudi bado na factory setting. So powering it off, just get it off the main switch ndio izime kabisa, so that you can save the setting that we are tulikuwa tunajaribu ku launch. After that, washa. And these settings are very critical. Usiende kuseti vitu zenye uelewi. Yeah, you might end up going back to the shop. So ukiangalia ndio imewaka, and the yes, logo iko smooth. Logo iko smooth, so meaning hata ndani it will be smooth. And your payday ndio inakuja. That's how we do it wasee. Na mwenye amefuatilia hiyo video from 1 to from 0 seconds to imeenda mpaka 11 minutes and some few seconds, but TV yetu ndio hiyo imeisha, na nafinya home so that you can see the appearance. Unaona it's different from what we were seeing before niingie kwa factory setting. Anyways, if you've learned something, welcome. Adios.